Watu wanakuja kwa ajili ya kupokea kipaimara, unakaa kabisa ni kipaimara. Kitu cha kwanza unachokuja, mtu akija anakupa bahasha. Ile bahasha ina fedha, anakupa bahasha. Maana yake ametimiza sheria ya fedha ili uwekewe kipaimara. Sijawahi kuona injili ya jinsi hiyo. Naomba mtu yoyote anifungulie mahali popote kama kweli hiyo ni injili. Hiyo huo ni uchakachuaji ambao umepita kiwango. Huwezi ukawa na kanisa ambalo linafanya biashara katika imani za watu. Huwezi ukawa na kanisa ambalo unatumia imani kuwanyonya watu kana kwamba kanisa hilo wewe ni mtajiri.